Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Machi 19 mwaka 2023. Kabla tujalianza somo letu, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Nakushukuru kwa sababu ya upendo wako na wema wako maishani mwetu. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia wana wako na binti zako kuiona siku hii njema ya leo. Tunapoenda kujifunza somo hili la siku ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi sana, ukatujalie heri tunapokuwa tukitafakari neno hili. Enda nasi sawa sana mapenzi yako katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema maajabu katika sheria ya Mungu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 na ile aya 18. Neno la Mungu linasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Yesu Kristo ndiye utukufu wa sheria. Miale angavu ya jua la haki inapaswa kuakisiwa toka kwa wajumbe wake juu ya akili za wenye dhambi, ili kwamba waweze kuongozwa kusema na yeye wa kale, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu katika sheria yako. Wengi hawatambui maajabu ambayo yanapaswa kuonekana katika sheria ya Mungu. Hawajaona kile ambacho kilifunuliwa kwa Musa pale alipoomba na kusihi, unioneshe utukufu wako. Kutoka sura ya 33 na ile aya 18. Musa alifunuliwa tabia ya Mungu. Kila onesho katika sheria ni udhihirisho wa tabia ya Mungu wa milele. Sheria ya mbinguni daima ni ya rehema, fadhili, wema, ya msaada na inayoinua wengine. Sheria ya Mungu iliyokanyagwa inapaswa kuinuliwa mbele za watu punde tu wanapogeukia maandiko matakatifu kwa bidii na kicho. Nuru kutoka mbinguni itawafunulia maajabu yatokanayo na sheria ya Mungu. Ukweli ambao umethibitika kuwashinda wenye akili nyingi, watoto wachanga katika Kristo Yesu wanauelewa. Sheria ya amri 10 haipaswi kuangaliwa kama itokayo katika upande wa makatazo kuliko kutoka upande wa rehema. Makatazo yake ni uthibitisho wa kweli wa furaha katika utii. Hatupaswi kumchukulia Mungu kama ambaye anasubiri kumwadhibu mwenye dhambi kwa sababu ya dhambi zake. Mwenye dhambi hujiletea hukumu juu yake mwenyewe. Matendo yake mwenyewe huleta msururu wa matokeo ambayo huleta matokeo ya hakika. Huleta athari juu ya mwenye dhambi. Hufanya mabadiliko ya tabia ndani yake na kufanya iwe rahisi zaidi kwake kuasi tena. Kwa kuchagua kutenda dhambi, wanadamu wanajitenga wenyewe mbali na Mungu. Hujiondoa wenyewe kwenye mkondo wa baraka, na matokeo thabiti ni uharibifu na mauti. Kwa kuitii sheria hii, akili inaimarishwa na dhamiri inaangaziwa na kufanywa kuwa makini. Inawalazimu vijana kupata uelewa wa wazi wa sheria ya Mungu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Machi 19 na somo lilisema maajabu katika sheria ya Mungu. Hapo ndipo tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina. Ikiwa ni mapenzi yake Bwana wetu Yesu Kristo, basi usikose kujumuika pamoja nami hapo kesho tutakapoliangazia somo la Machi 20. Mungu akubariki sana.